Tarehe 25 mwezi wa 12 ya kila mwaka, waumini wa dini ya Kikristo nchini Tanzania huungana na waumini wenzao wa Kikristo duniani kote kuadhimisha sikukuu ya Christmas au wengine wanaita Noeli, yani sikukuu ya kuzaliwa kwa Kristo.
Leo ni sikukuu ya Christmas ambayo Wakristo wote tunasherekea duniani kote kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni sikukuu kubwa ambayo ilianza miaka mingi iliyopita, na sisi Wakristo tunaiadhimisha kila mwaka tarehe 25 kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo. Sikukuu hii ni siku ambayo tunaiadhimisha ili kubadilisha maisha yetu, kwa sababu anapozaliwa Yesu, akizaliwa katika maisha yetu, na sisi pia kuna kitu kinabadilika katika maisha yetu, tunainuliwa utukufu mpaka utukufu.
Hapa katika kanisa la Moravian usharika wa Igoma, waumini wamekumbushwa kutumia siku ya hii leo kufanya toba, kushukuru na kusherehekea siku ya hii leo kwa utulivu.
Krismasi ya mwaka jana mpaka leo hii kuna ndugu zako ulikuwa nao, mlisherehekea pamoja. Leo ilibaki story, hawapo. Kwa nini wewe unamshukuru Mungu kwa vipi? Jambo la kwanza la kujifunza, tulipaswa kwenda mbele za Mungu kwa kuanguka na kusujudu. Tukitubu, tukimaanisha kutubu uovu na dhambi zetu tunazozifanya katika ulimwengu huu. Haleluya, haleluya. Mimi sijui ni dhambi gani ulizozifanya, lakini dhambi moja ambayo naweza nikaisema siku ya leo kwenye maisha yetu, hebu kumbuka Mungu alivyoamua kutoa zawadi kwetu, akamtuma Yesu Kristo mwanaye aje ulimwenguni ili atuokoe sisi na dhambi zetu. Kwenye maisha yako tangu ulipozaliwa umekuwa ukifanya sherehe za kuadhimisha kuzaliwa kwako, birthday na kadhalika na kadhalika. Umeshawahi kwenda mbele za Mungu kwa shukrani, kumshukuru Mungu kwa tendo la kumtoa Yesu Kristo kuwa zawadi katika ulimwengu ili atukomboe? Wangapi wamefanya kwenye maisha yao hata siku moja, haijalishi na miaka 40 na miaka mingapi, kwamba umewahi kufanya ibada ya kusujudu kwa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya kumtoa tu Yesu Kristo? Hata kumshukuru Yesu Kristo mwenyewe kukubali kwamba mimi nitume Bwana niende kwa ajili ya watu hawa, umefanya mara ngapi? Lakini tumefanya maadhimisho kwa ajili yetu wenyewe, si ndio? Kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya ndugu zetu, kwa gharama kubwa, tunakodi hadi na ukumbi. Mara ngapi umejaribu hata kwenda madhabahuni kwa Bwana, ukaenda hata kwa mtumishi wako, Bwana, nina sadaka ya shukrani. Kwa nini? Kwa ajili ya Mungu kumtuma Yesu Kristo, au kwa ajili ya Yesu kukubali kuja duniani kutuokoa na dhambi zetu. Hebu tujifunze kitu hapa kwa mama Majusi. Jambo la kwanza tunaona walikwenda wakasujudu. Naamini tutakapokuwa tunahitimisha ibada hii, hebu kila mmoja afikirie ni mangapi au ni mema mangapi ambayo Mungu amemtendea kwenye maisha yake, ili uende mbele za Mungu kwa kusujudu, maana ni ibada ya kumshukuru Mungu na kutubu kwa kumaanisha. Lakini jambo la mwisho sasa, hebu nihitimishe kwa kusema ni zawadi gani, zawadi gani umeandaa kwa ajili ya mtoto Yesu? Hapa ndio patamu eti, hasa unapogusa mifuko ya watu. Ni zawadi gani tulizoziandaa kwa ajili ya kumtunza huyu mtoto Yesu? Tukitafakari ni makuu mangapi ameyatenda kwenye maisha yetu, amekuvusha kwenye mangapi, changamoto ngapi ambazo umekutana nazo kwenye maisha yako. Alafu leo watu wameandaa na marafiki zao baada ya ibada tena wanaona hao wachungaji wanatuchelewesha, wanataka kwenda kujirusha kwenye viwanja.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani zawadi hapa tena watafanya kwa kutimiza kwamba ni kwa utaratibu kama kanisa tutoe zawadi, sijui sadaka tu, maana zina majina mengi. Tunaweza tukaita zawadi, tunaweza tukaita sadaka, yaani vyovyote utakavyoamua kulipanga. Unaweza ukaiita nauli, ni hela ile ile ambayo inatoka mfukoni, si ndio? Sasa umejipanga vipi na kule baadaye umeandaa mambo gani, ratiba ulizo nazo? Hebu tujihoji ili tutakapokuwa tunakwenda mbele za Mungu kuomba toba na rehema, huku tukimshukuru, shukrani yako au alama ya shukrani yako ni ipi leo katika ibada hii?
Sherehe hizi za Krismasi huadhimishwa na watu kwa namna tofauti tofauti, lakini waumini wa kanisa la Moravian usharika huu wa Igoma wanaeleza ni namna gani wanaadhimisha sikukuu hizi za Christmas.
Kwa majina naitwa Priska Philbert, ninaishi hapa Igoma, Mwanza. Ninaiadhimisha hii sikukuu ya Christmas katika kumshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Bwana Yesu amezaliwa na ninaona Bwana Yesu amezaliwa moyoni mwangu kwa sababu amekuja kunikomboa kama jinsi Biblia inavyosema. Hivyo ninaiadhimisha katika kumtukuza yeye na kumfanyia shukrani.
Ninaitwa Arieli Weston Mwaziunga, muumini. Ninamshukuru Mungu kwa siku ya Christmas. Sikukuu ya Christmas miaka yote nimekuwa nikiadhimisha, lakini kila mwaka huwa inaadhimishwa kipekee zaidi. Nashukuru sana mwaka huu nimeendelea kuiadhimisha kipekee zaidi, nikimaanisha kwamba nimebadilika kutoka kuiadhimisha Christmas kimwili kuingia kuiadhimisha Christmas kiroho. Na iadhimisha kwa kulitangaza jina la Yesu na kufanya ushuhuda, kuhakikisha kwamba maisha yetu yanakuwa ushuhuda kwa watu wengine, maisha yetu yanakuwa mifano kwa watu wengine, kuwaombea wengine, kuwasaidia wengine, kuwapa sadaka wengine, wale wenye uhitaji, kupita mazingira mbalimbali yenye uhitaji na kutoa sadaka, kuwasaidia wengine na kuwaombea. Zaidi ya yote, kuomba na kuhakikisha kwamba kanisa la Kristo popote duniani linaendelea kukua, linaendelea kuwa kubwa, watu wanazidi kumjua Yesu, wanazidi kumwamini Yesu, na hatimaye ufalme wa Mungu kadhihirike ndani ya kila binadamu aliyepo ndani ya Tanzania na ndani ya taifa.
Majina naitwa Pendo Isaya Mtesigwa. Naazimisha sikukuu hii ya tarehe 25 ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kama kumpokea Mwokozi ambaye amezaliwa katika maisha yetu. Tunaona kwa namna Bwana Yesu alivyozaliwa, alizaliwa ili kuja kutukomboa sisi wenye dhambi. Kwa hiyo siku hii ya leo ninafurahi kumwazimisha kutoka moyoni, maana anazaliwa katika maisha yetu.
Kwa moyo mkunjufu, News Update Media tunakutakia heri ya sikukuu ya Krismasi. Mimi ni William Kasanga.